Mimosa. Haya, hatari langoni. Oh! Ifunga golikipa Musa Kamara Pinpin alishindwa kufanya chochote pale, hakuweza kushika mpira kwa mkono, maana alikuwa ndio kurudishwa, akataka kucheza mpira kwa mguu na ukajaa kambani moja kwa moja.
Wameshaanza Eba pembeni sasa, Idi Kipagwile ananyunyiza cross ndani kule. Oh, zabibu zimeingia. Azam amelewa na zabibu hapa, wamejifunga Azam Football Club. Pembeni kumtafuta Idi Kipagwile, cross kanyunyizwa chini chini, amekwenda kujiweka mwenyewe, ni on goal, anajifunga mwenyewe. Tazama namna mambo alivyokwenda, yani Kibanga la Litombo anapokea zabibu na anatumbukiza ndani, wanakula zabibu taratibu kabisa, yani Kibanga la on goal. Lusajo anapenyeza pasi kumtafuta Jibril Sila, Sila Jibril anapambana kwa bado anaekeka Shilo, ni bao la tatu. Lusajo akaweka kwa Jibril Sila, wakanalalamika offside Dodoma Jiji, wakajikanyaga wakapambana kweli kweli. Dickson Muhilu bila shaka ndio mtu wa mwisho kucheza mpira. Tazama katika engo hii, Dickson Muhilu ndio mtu wa mwisho kucheza mpira huu. Ilikuwa ni eka eka, akapambana, mtu wa mwisho ni own goal.
Free kick. Clatous Chama yuko nyuma ya mpira. Clatous Chama karejesha tena ndani. Maxi! Wamejiweka wenyewe Simba, wamejiweka wenyewe. Yanga ni liduda likubwa na huruma, wanararua wapinzani. Ni Kelvin Kijili amejiweka.
Clatous Chota Chama mpira wake ule akitafuta engo ile, lakini ulikuwa unaenda nje. Pinpin akaurejesha mchezoni ukiwa unaonekana una hatari hivi. Second ball ile baada ya kusafiri akaurejesha ndani, akawa anaucheza lakini clean. Yeshomari Kapombe akafanikiwa kuutoa, lakini Kelvin Kijili.
Pacome Zouzoua anaingia mwenyewe ndani ya boksi. Pacome nne. Utaratibu wa 4-4 bado unaendelea. Walianza Prison, wakaja Dodoma, sasa ni Fountain Gate. Alichomoka kwa kasi kubwa Pacome Peodoh Zouzoua akaipangua ile goalkeeper, lakini iliporudi beki akaamua kuimalizia mwenyewe kwenye nyavu. Katika harakati za kutuliza Jackson Kataga Shiga, mchezaji.
Unanyunyizwa ndani kule. Oh, namna gani mpira unachezwa bado. Mwamuzi anasemaje? Ameita kati ile. Abel Machezo kama vile aliugusa kidogo tu, tuone hapa. Mlinda mlango alijifunga mwenyewe. Maana yake ni kwamba yeye ndo aliugusa mpira ule na mkono wake, lakini baada ya mazonge na kuzongwa zongwa na Hassan Nasser Maulid, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba. Picha nzuri kweli kweli ya mlinda mlango akiucheza mpira ule na mkono, lakini ukitazama mpira ni kwamba umevuka au la, ndio swali la msingi. Ukitazama kwenye engo hii sasa unaweza ukapata ukakasi kwamba ulizama ama vipi. Ukimtazama mchezaji aliyepiga kichwa, ngoja tuone vyema. Mchezaji aliyepiga mpira kwa kichwa alikuwa ndani ya mstari, alikuwa ndani moja kwa moja ya mstari. Mwamuzi ameita kati ile.
Ya Tabora. Anaanza na Shedrack Asebu ambaye anaondosha mpira uende mbali kabisa. Mwihambi. Sebu Sebu. Ameanza tena na Vedastus Steven Mwihambi. Wanaucheza ule mpira Prisons. Sabianka anaiweka kumtafuta Ngasa, lakini mpira umefika mapema kwa mpinzani ambaye si kusudi la Sabianka. Chanongo. Mwaituka tumbukiza cross ile, cheza Adamu, inakaa kwenye kamba. Adam Omar Adam anaamsha yale makali ya Tanzania Prisons. Wametia ugumu Asitoke mfungwa, anaendelea kubaki korokoroni na ni bao la kujifunga. Emmanuel Chile Kuchigozi kwa
Mpira moja sasa unagongwa kichwa. Makosa yanafanyika katika safu ya ulinzi ya Dodoma na kuwatanguliza Tabora. Ofen Francis Chikola jaribu kuweka katika space sasa. Abdallah inacheza tena nafasi, wamejiweka wenyewe, bonge la bao wanajifunga wenyewe. Kazi kubwa ya Gradi Lasa Kiala kama aliwekewa na Ambukege. Gradi Lasa Kiala akaiweka kati ile pass bomba, wakaenda kujiweka wenyewe, wazee wa mapigo na mwendo wakajiweka wenyewe.